Hodi bibi. Bibi hodi.
Karibu mjukuu wangu, tupo.
Se jamani bibi. Bibi nimefika muda mwafaka eti.
Umefika. Natengeneza mboga zetu za asili hapa.
Bibi shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri. Hii nilikuwa najiuliza sana. Hivi mbona huyu hajafika wakati kaka yake alisema atafika tangia jana?
Ni kweli bibi, lakini sasa unajua ilikuwa nifike jana. Lakini nikakumbuka kitu kimoja. Nikienda kwa bibi mikono mitupu, hatofurahia. Nikakumbuka kitu kimoja tu ulevi twako. Ndio kilichonichelewesha mpaka nimekuja leo.
Umeniletea?
Yule bibi naye nitakuchosha kaa bibi. Eh?
Nakupendaga wewe.
Tulia sasa, mbona haraka bibi jamani? Eh?
Wewe uje umalizie na kutwanga mboga yangu, sisi ndio tunakula Au niache utamalizia?
Usijali, usijali. Mimi si ndo nimekuja. Si ndo nimekuja bibi? Unakuwa na haraka.
Oh.
Bibi nimechoka. Njoo na kiti. Nimechoka nikae.
Mimi tena.
Shikamoo Biluku.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Mko na mtoto wa mfalme.
Ndiyo.
Habari zenu?
Salama. Binti mfalme, unashangaa nini? Tuondoke.
Nimewaiteni hapa kuwapa habari njema. Imebakia wiki moja binti mfalme aende akaanzishe familia yake katika koo nyingine. Hivyo basi, kesho asubuhi na mapema tutatambikia. Mmenielewa? Utukuzwe mfalme.
Kakangu na familia yetu kwa ujumla. Nilikuwa naomba siku zisogezwe mbele, maana hali yangu si nzuri, siko sawa kiafya.
Haiwezekani. Hilo swala haliwezekani, kwani mizimu yetu haikusema hivyo. Hatuwezi kusogeza siku mbele. Kesho tutafanya matambiko. Mmenielewa?
Tukuzwe mfalme. Bibi,
Be,
hapo kuna kitu nilikuwa nimesahau kukuuliza.
kitu gani tena?
Mbona hapa kijijini wananishangaa sana hivyo? Yaani mpaka najihisi nipo tofauti.
Ni kawaida tu hapa mjukuu wangu.
Wanakushangaa ulivyo muonekano wako na ulivyovaa.
Hapo nitakuwa nimekuelewa. Yaani mpaka inanipa mashaka bibi. Sasa kile nikipishana tu na mtu ananishangaa. Sasa najiuliza mengi bibi.
Hapana, muonekano wako na ulivyovaa yako ndo wanakushangaa.
Hapo sasa ndo nimeelewa bibi. Kwa hiyo tunaenda kwenye kuni tena?
Hapana. Tutaenda kesho. Za leo zipo za kutumia. Tutaenda kesho.
Hapo nitakuwa nimepumzika. Nimechoka.
Kulima ni kazi. Unajua sisi tuna kazi kweli watu wa kijijini.
Na sasa bibi, yani kwenye chai tu hapo mimi yani ndio.
Jamani, nimewaiteni hapa kwa swala moja. Kuna kijana mmoja anakiuka mila na tamaduni zetu. Kijana huyo anapatikana kwa Bibi Ruku. Hivyo basi nishaurini, tumfanyeje huyo kijana?
Hapana kaka, sikuwa anakiuka mila na desturi zetu. Huyu kijana ni mstaarabu sana na nimempenda mimi mwenyewe. Siko tayari kuolewa na kwa nyingine ya kifalme. Niko tayari kuolewa na kijana huyu huyu.
Haiwezekani. Nachoomba uombe mizimu na ukoo wako uombe, ili unakoenda kuolewa ukafanikisha upate manufaa mazuri.
Mila na tamaduni zetu tutazienzi enzi na enzi. Utake usitake, utaolewa tu.
Tunaangalia sanaa yetu ni yetu sote.
Sanaa yetu ni yetu sote.
Sanaa yetu ni yetu sote.
Biluku, samahani. Nilikuwa nimekuja hapa kwako. Kuomba ushauri.
Umekuja kwangu. Ushauri gani?
Kakaangu anataka niolewe kwenye koo za kifalme ambazo sizipendi hata chembe.
Mila na desturi zinasema hivi, ukiwa mtoto wa kifalme lazima uolewe kwenye koo za kifalme. Utafanyaje?
Ndio Biluku, lakini mimi sikubaliani nazo hizo. Alafu isitoshe mimi nampenda mjukuu wako Evans. Na sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine.
Unampenda Evans?
Ndio bibi.
Utaletea matatizo hapa kijijini mimi. Mimi nitaishije? Yaani ondoka. Ondoka, nenda, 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 nenda. Usije ukaniletea matatizo. Nenda. Nenda kabisa. Toka hapa kwangu. Walewe hapa tena. Ha. Nenda. Ukaolewa huko huko. Mimi sitaki kabisa.
Binti mfalme, kulikoni mazingira haya? Na upo peke yako, wasaidizi wako wako wapi? Futa machozi. Naomba uniambie.
Nimetoka kwa bibi yako. Amekataa kuwa hawezi kunioa mimi. Wakati mimi nakupenda sana.
Binti mfalme, unanipenda?
Nakupenda sana.
Taarifa za hapa kijijini kuhusiana na wewe nimeshazipata. Kwa hiyo sikuja kwa wazo la kukuoa wala sikuja na wazo la kupata mchumba katika eneo hili.
Ni kweli, lakini mimi nakupenda sana. Nakupenda.
Hapa kijijini nimekuja kumsalimia bibi yangu. Utanisamehe kwa hilo.
Mtabiri.
Mtukufu mfalme. Mtukufu mfalme, nilipoangalia kabla ya mwezi kutokea, dada yako ama binti mfalme alienda moja kwa moja hadi kwa Biluku na kumuomba aolewe, lakini Biluku alikataa kata kata.
Unajua mjukuu wangu, yule tayari ameshachumbiwa na ufalme wote huu unajua kwamba ameshachumbiwa.
Kule ulikonituma kwa mfalme Nyoli wa Nyoli amekataa kubadili siku ulioisema. Ulichelewa kupeleka ujumbe na tayari sherehe za kimila zimekwisha fanyika.
Binti mfalme unayetegemea na ardhi ya Kagongo Kagongo, mbona huoneshi dalili wala furaha yoyote?
Sina furaha na harusi, na kama nitaonekana sifai, sawa, ipo lazi nitengwe na ukoo wa ufalme huo.
Samahani binti mfalme, nimeagizwa na mfalme kuwa unahitajika katika ngome hivi sasa.
Inatakiwa muende kwa Bibi Luku. Hakikisha yule kijana mnamuua.
Ndio mfalme.
Na mnahitaji mfanye siri kubwa. Mkishamuua yule kijana, sisi tutakuwa tumefanikiwa.
We binti, nini kimekutokea mpaka uje usiku hivi?
Kakangu ameagiza jeshi lake lije kuangamiza.
Tatizo nini?
Na unatafuta ni Evans. Naomba tuondoke.
Sasa mimi nimefanya kosa gani?
Naomba tuondoke Evans, utauawa. Naomba tuondoke.